USING'ANG'ANE NA WATU,
Don't struggle to have people.
ng'ang'ana na Mungu.
Struggle to have God.
Usitafute watu, mtafute Mungu mwenye watu.
Don't seek to have people. Seek God who has people.
Uwe na uhakika unapovuruga na Mungu,
Be sure when you go against God, you are also going.
unavuruga na watu. Sasa kinachotokea hapa ni nini?
So what happens is,
Unapotunza mahusiano na Mungu, kitu cha haraka Mungu anachokifanya, anakuletea watu wanaoitwa destiny helpers.
when you maintain a relationship with God, quickly what God is going to do, God brings to you people tunawaita wasaidizi katika hatima.
Hujipendekezi kwao ili wakusaidie, wanasukumwa na Mungu kukusaidia.
You don't pretend to them to help you. They are forced by God.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu.
Since you are precious in my sight.
Yaani kwa tafsiri nyingine, kwa kuwa ulikuwa na mahusiano imara na mimi.
In other words, because you had a good relationship with me.
Sijui kama na watu naongea nao.
Do I have people here?
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu,
Since you are precious in my sight,
umekuwa na mahusiano sahihi na mimi na mwenye kuheshimiwa.
you have the right relationship with me, and you are being honored.
Usisahau Biblia inasema moyo uliopondeka Mungu hata udharau.
Don't forget the Bible says they are broken hearts. God will never despise.
Mtu akinitumikia Baba atamheshimu.
God served me and my Father, because you have been precious in my sight and you have been honored.
Hapa anasema kwa sababu umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Tuna ushirika, tuna mahusiano.
And I've loved you. We have relationship.
Kinachotokea ni nini?
We have fellowship. What happens?
Kwa sababu hiyo, sio upendeleo.
Because of that, not because of favor.
Kaa vizuri unisikilize. Kwa sababu hiyo, sio upendeleo, nitatoa watu kwa ajili yako
Because of that, not because of favor. I'll give men for you
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
and people for your life.
Nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu.
I'll give men for you and the people.
Unapotunza mahusiano na Mungu
When you maintain a relationship with God
na ukayaheshimu mahusiano yako na Mungu,
and you own a relationship with God,
moja kati ya jambo ambalo Mungu anafanya huwa anaachia watu sahihi.
among the things God is doing is to give right wasaidizi wa hatima.
Destiny helpers. It takes God to convince men to follow you.
Inamchukua Mungu kuwashawishi watu wakufuate.
It takes God to convince men to bless you.
Inachukua Mungu kuwashawishi watu wakubariki.
Na kesho nitakufundisha habari ya Mungu akupae nguvu. Na moja kati ya eneo nitakuonyesha kesho, nitakuonyesha kipengele kimoja kinachoitwa favor, kibali.
Tomorrow I'll teach you God who gives the power. I'll show you one aspect. One aspect we call favor, kibali.
Mungu anaachia kibali.
God releases his favor. He says,
Anasema kwa sababu ya kuiva katika mahusiano,
because of having good relationship with me, you have honored me,
umeniheshimu na mimi nimekuheshimu na mimi nimekupenda.
and so I've also honored you back, and I've loved you.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Because of this, I'll give men for you and people for your life.
Utakutana na mtu hawezi kulala kwa ajili ya maisha yako.
You will come across people who never sleep because of your life.
Saa 8 ya usiku anakuandikia message, tafadhali
Past midnight, they write a message for you. Please, please tell me what you want.
niambie nini unataka. Usiseme mimi namtaka Mungu tu.
Don't say, I just want God.
Mungu yuko mbinguni, waliokuzunguka ndio amewaweka wamwakilishe.
God is in heaven. Those who surround you are men.
Mahusiano na Mungu yanakufikisha mahali ambapo Mungu anatoa watu.
Relationship with God take you to a point that God give men.
Utashangaa kama unajenga utapata shida ya mafundi.
You'll be surprised. If you are building, you never have a problem with
Anakuja mtu anasema mimi niko tayari kujenga, wewe utanilipa unachotaka.
someone comes say, I'm prepared to pay me.
Kwa hiyo unashangaa unasema huyu mtu nimpe nini? Unadaiwa, unajikuta unamlipa kuliko hata ulivyokusudia, kwa sababu amekuja katika mazingira ambayo hujategemea.
Someone come to you at the circumstance you never expected.
Unisikilize, ni muhimu kuwa na mahusiano na Mungu ukitaka baraka.
Listen. Very, very important for you to have a relationship with God.
Kwa nini? Mahusiano na Mungu yanafungua destiny helpers.
Because your relationship with God inakuletea wasaidizi wa hatima.